Na shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS sasa linamtaka mkurugenzi mkuu wa idara ya jinai Mohamed Amin kuanzisha uchunguzi wa wizi wa magari ambao wanasema unaendelea kimataifa na Wakenya kuuziwa magari hayo.
Haya yanajiri baada ya magari kadhaa likiwemo moja lililoagiziwa kutoka Dubai na gavana mmoja mstaafu kubainika kuwa alitapeliwa kwa kuuziwa gari lililokuwa la wizi.
Na Stephen Letoo na taarifa zaidi kuhusu sakata hii.
Bandari ya Mombasa imekumbwa na tetesi za biashara magendo ya magari, ambapo matapeli wanaingiza nchini magari yaliyoibiwa kutoka Uingereza na kupitia Dubai hadi Mombasa. Gari hili aina ya Range Rover Vogue ni mojawapo ya magari ambayo yamenaswa baada ya kuingia nchini bila kufanyiwa ukaguzi kama ilivyo taratibu za KEBS. Matapeli walioagiza gari hili wanadaiwa kupata njia ya magendo ambayo wanatumia wakisaidiwa na maajenti wao humu nchini na ughaibuni. Gari hili la kifahari aina ya Range Rover Vogue ambayo sasa imekamatwa na kuegeshwa katika hifadhi ya Miritini Mombasa, iliagizwa na gavana mmoja mstaafu akilipa kitita cha shilingi milioni 9.9 mwezi wa Aprili mwaka huu, na sasa ametapeliwa. Malipo hayo yakiwekwa kwenye akaunti ya kampuni ya kuuza magari nchini Dubai, Charean. Maafisa wa kutathmini ubora wa magari waliandikia huduma ya kitaifa ya ujasusi wa uhalifu wa magari iliyoko nchini Uingereza na kutaka kujua uhalisia wa Range Rover hiyo. Kulingana na stakabadhi, gari hilo lilipitia Dubai katika himaya ya milki za Kiarabu na kupewa cheti cha kusafiri baharini na kampuni ya Emporium. Maafisa kutoka Uingereza wakatuma barua nikinukuu, nambari maalum ya gari ambayo imebandikwa kwa gari hili ni ya mwaka wa 2020, lakini gari hilo ni la mwaka wa 2019. Nambari zake za usajili ni gushi na nambari ya injini si sawa. Gari hilo liliripotiwa kuibiwa nchini Uingereza tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka uliopita. Mwisho wa nukuu. Utapeli huu wa magari umekuwa ukiendelea kwa muda, huku Wakenya wengi wakipoteza mamilioni ya pesa kutokana na mchezo wa paka na panya baina ya matapeli hao na wakaguzi wa kimataifa. Mwezi uliopita, gari aina ya Lexus kutoka Uingereza lilikamatwa baada ya kubainika kuwa ni gari lililokuwa limeibiwa na ripoti kuchapishwa katika kituo cha polisi cha Tilbury, Uingereza. Isitoshe, gari aina ya Range Rover Sport lilikamatwa likiwa linatoka Uingereza kuingia humu nchini. Gari hilo likibainika kuwa limebandikwa nambari za usajili feki na mnunuaji kutapeliwa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.